It is possible for God to use anyone, but it is not possible for God to call anyone.
Ni kwamba inawezekana Mungu kutumia mtu yeyote, lakini sio haiwezekani kwa Mungu kuita mtu yeyote.
Wito wa Mungu unapokuja kwa mtumishi, unapokuja kwa mpakwa mafuta yoyote, wito huu unakuja na mambo matatu.
The call of God, when it comes to a minister, when it comes to any anointed man of God, that call comes with three things.
Unapojiambatanisha na aliyeitwa na Mungu,
And when you connect yourself, the one called by God,
maana yake umejiambatanisha na mambo matatu.
that means you connect yourself with three things.
Moja, wito wa Mungu juu ya madhabahu na mtumishi wa Mungu
One, with the call of God upon the altar and the minister of God
unakuja na kitu kinachoitwa maelekezo.
is coming with what we call instruction.
Lazima ujue unayemfuata
No, you must know the person that you follow.
amejiita,
Has he called himself?
ameitwa na watu, ameitwa na Mungu.
Or is it called by men? Or is called by God?
Nini Mungu anakuelekeza?
What God is instructing you.
Hata wale wanaokuja chini yako wanapita kwenye yale maelekezo ambayo Mungu anaelekeza.
Even those who are under you, they pass through the same instructions that God gave to you.
Na ukikutana na ambaye hataki, unamnyamazisha milele.
And if you come across someone who is opposing you, you have to silence that one.
Akatafute maelekezo yake ayafate, lakini akuache wewe kufuata ile maelekezo Mungu aliyokupa.
Let that, and any person opposing that should let you alone.
Hizi huduma zina mambo sana.
These ministries have a lot of things.
Unaweza kukutana na watu wakaanza kupangia namna ya kuenenda.
You can come across people who now give you instructions.
Yaani wewe ndo Musa, lakini wanataka wakufundishe.
You are Moses, but they want to teach you.
Pita hivi.
You know, go this way.
Ukienda hivi itakaa vizuri.
If you go that way, it will be fine.
Hayo yanafanyika kwa watu wa dini,
And that is done by the people of religion, but not to people who are called by God.
lakini si kwa watu wa rohoni. Kama wanataka hizo madhabahu ziwe na nguvu,
If they want their altars to remain strong, if you want the cripples to walk, if you want the deaf to hear,
tukitaka viwete watembee, tukitaka viziwi wasikie, tukitaka watu wafunguliwe na mapinduzi ya kiroho yatokee,
if you want the people to be delivered and the spiritual revival take place, we must observe the order of God, the instructions.
lazima tufuate utaratibu wa kimungu. Sasa ukiona wewe uko chini ya hiyo neema, huyafuati hayo maelekezo, maana yake unatembea na roho ya Kora.
So we see people, and if you are there and don't observe those instructions, you are walking.
Roho ya Kora inapingana na maelekezo Mungu aliyowapa watumishi wake.
The spirit of Korah is against the instructions of God.
Moja.
One.
Lakini pili, Mungu akimuita mtumishi wa Mungu,
But secondly, when God calls a minister of God, there is something also which he gives, which is very unique.
kuna kitu cha pili anampa cha pekee sana. Na hivi vyote wote tunashare.
And all this we are sharing.
Mungu anampa ulinzi.
God gives that person protection.
Siku moja nilikuwa namwombea binti mmoja miaka kama mitatu hivi nyuma.
One day I was praying for one lady, just 3 years back.
Tena aliyemwalika ni huyu mtafsiri.
And the one who invited this interpreter, I think you remember very the interpreter.
Nafikiri unakumbuka hata mtafsiri. Yule binti akaja kanisani.
The lady came to church and he started praying for her.
Nikaanza kuombea. Nikasema kwa jina la Yesu, roho za kiagent, kamata moto, ninakuapisha.
In the name of Jesus, the spirit of agent, catch fire. I appease you.
Binti yule akatoka katikati ya watu
That lady erupted among the people to where I was and said, you don't touch us.
mpaka niliposimama. Akaniambia, wewe usituguse kabisa, tutakuua kama tulivyomuua fulani kwenye mkutano wa Injili.
We'll kill you as we killed so and so in the crusade.
Do you remember?
Yes, I do.
Hebu testify.
Ilikuwa ni kwenye wakati tunaanza tu huduma miaka kama alivyosema mtumishi, kuna watu walikuja pale kwenye madhabahu na katika maombi yule mama akawa amekurupuka kule, roho zikaanza kujidhihirisha, zikasema kwamba huwezi kutufanya kitu, kwanza wewe mtoto mdogo sana, sisi hapa ni wakubwa, tumeshamnyonga mtumishi mmoja akiwa madhabahuni kwenye mkutano wa Injili. Alitaja ile sehemu. Bahati nzuri hata na jina na jinsi walivyomuingilia yule baba kuweza kumuona.
Akataja hata na jina.
Kweli alikuwa anatoka Kenya yule baba, na alikufa kifo cha ghafla akiwa madhabahuni.
Akiwa wapi? Ghafla anahubiri na to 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 to.
Suddenly he went down.
Wanakuua watu, usije ukafikiri wamekaa hapa wanakupenda wote hawa. Tulimuua nawe tutakuua
We killed him, and we shall also kill you
kama hujaitwa na Mungu.
if you are not under the call of God.
Hivi unafikiri kwa nini watoto wengi wanakuwa wakati mwingine ghafla watu wanaharibika, wanaanza huduma, zikifika mahali zile huduma watu wanaharibika. Unashangaa mtu alikuwa anafanya huduma alafu ghafla amerudi kuwa hata kahaba.
Why do you think that some people begin ministries and later on they go down, they backslide, some of them become even harlots?
Unafikiri kwa nini wakati mwingine wameanza huduma unashangaa lile kanisa lilikuwa zuri, lilikuwa zuri, walikuwa wanamtumikia Mungu wazuri, tulikuwa tunaenda pale, jamani walikuwa na maombi mazuri, jamani walikuwa na hichi vizuri. Walichopungukiwa, it is divine call.
What they missed was wito wa Mungu.
Mnaweza kujikusanya, maana kanisa Ili lianze linahitaji watu wawili watatu tu mnaanza.
You can gather yourself, for church to start, you need 2-3 people.
Lakini nataka nikwambie neno moja.
But I won't tell you one word.
Kuna mahali uchomoki
There is a place you cannot stick your neck out if you are not called.
kama hujaitwa. Ndio maana tukikutana watu ambao Mungu amewaita,
That's why when you come across people who God called, we humble and we learn.
tunanyenyekea na tunajifunza. Kwa nini?
Why?
Wito.
Because of their call.
Sasa kuna mahali ambao maajenti wa kuzimu wanakuangalia namna hii, wanang'ata meno, wanasema tunamaliza Daniel achomoki,
So there is a point the agents of hell looks at you and they say, we are going to finish him.
tunamuua, hatoki.
We are going to kill him. He cannot stick his neck out.
Wengine wanaweza kaa hata kanisani miaka 10 10 wako hapo, wao wanakusomea tu ramani vizuri, siku akikupata wanakuua.
Some of them can be in the church for 10 years. 10 years. They are there. They are only starting to learn you. They are only targeting you. The day they get you, they kill you.
Siku moja nilikuwa kwenye mlima wa maombi, binti mmoja akaweka kitu kwenye chai,
One day I was in the prayer mountain. One lady put something in tea.
kitu kabisa.
Something.
Lakini mkiitana kuimba na yeye anakuja kuimba.
But when you come together to sing, she come to sing with you.
Ukisema inua mikono na wenyewe wanainua mikono.
If you said raise hand, they also raise hands.
Lakini wanakuangalia wanasema, Daniel, kuna siku tutakuua.
But they are looking at you saying, one day we shall kill you.
Tena kwa jinsi unavyoendelea ndo tunaendelea kuwa na hasira na wewe.
And the way you continue, we also become more anger than you.
Tuna hasira na wewe. Yaani jinsi unavyoendelea kumtumikia tuna hasira.
The more you continue, the day we get you, will kill you.
Siku tukikukamata tunakuua. Mtumishi Mungu akimuita anampa ulinzi.
So when God calls a person, he gives that person protection.
It is like ni kama kuteuliwa na rais.
It's like to have a presidential.
Yamkini hapo ulipo hauna bodyguard kushoto au kulia, lakini jina lako likishatangazwa tu tangu leo ametangazwa kwa katibu mkuu.
It's like a presidential appointment.
Hata mke wako atakuwa anakaa na wewe kwa utaratibu.
You are nothing like now, but when they appoint you, that you are permanent minister, even your wife will have some boundary.
Hata watoto wako wenyewe watakuwa wanakaa na wewe kwa utaratibu,
Even your children will be with you with the boundaries, especially in certain areas.
hasa maeneo ambayo yanapaswa. So Mungu anapomuita mtumishi wake anampa ulinzi.
So when God calls a person, he gives that person protection.
Karuma shatalabai. Aimo satarabadia. My God. Na yeyote anayejiambatanisha na hiyo neema na huo wito huyo mtumishi, automatically anashare kama wife. My God.
And the person connecting with the call of the minister, then he connects himself with the protection.
Dunia ya sasa una madhabahu inayokusukuma,
The world of today, you lack the altar to push you.
una hatari kubwa.
You are very at the danger zone.
Hivi unajua kwa nini watu kwa barabarani wanalia vitu vingi?
Do you know how many people in the roads cry about other things?
Nimekwama kwenye ndoa, nimekwama kwenye huduma, nimekwama mahali fulani, nimekwama hichi.
I'm blocked in my marriage. I'm stuck in ministry. I'm stuck in self-praise. I'm stuck in this.
Wanajitahidi kujingamua, hawatoki.
They try to work out, but they cannot get out.
Wanasahau dunia ilipofika sasa, sio bidii peke yake itakusababisha upige hatua.
They forget. The way we are is not only your hard work that will make you to have a breakthrough.
Dunia ilipofika sasa, si bidii peke yake itakufanya ufikie pale unapotakiwa.
The way we are right now is not only your hard work that will make you to reach your destiny.
Lazima uchukue bidii jumlisha nguvu fulani.
You must make hard work plus a power.
Okay. Na hakuna nguvu utaipata popote isipokuwa nguvu lazima itoke kwenye madhabahu. Na haitaka itoke kwenye madhabahu isipokuwa imeamriwa na kuhani.
You need some power.
Ndio maana watu wanakuwa na madhabahu.
That's why people have altars.
Ndio maana Mungu anainua watumishi wake, anawapa wito, anawaingiza kwenye agano.
That's why God raises me. He gives them a call. He gets them in a covenant.
Huu wito unakuja na maelekezo.
And this comes with instruction.
Kwa namna unayafuata ile maelekezo unakuwa salama, na ule ulinzi unaposhuka
The more you follow the instruction, and then that divine protection is released.
si tu kwa ajili ya kuhani,
Not only for the priests, but for people around him.
ni kwa ajili hata ya watu waliomzunguka. Kwaya wanalindwa,
The healing team are protected.
viongozi wa hiyo huduma wanalindwa, sehemu mbalimbali watu wanalindwa.
Leaders are protected. Wherever, different places, people are under protection.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliyemuita
And you say, God who called him is protecting him.
anamlinda. Tatu, Mungu anapomuita mtumishi wake,
Third, when God calls a minister,
si tu kumpa ulinzi
it's not only to give protection or instructions.
ama maelekezo, Mungu anaanza kutoa
God also begin to give out, to provide for.
provision. Ndio maana unashangaa mtumishi aliyeitwa na Mungu ni wa thamani mno hata kama ana hela.
You are surprised. The minister called by God is very valuable, although he might not have money.
Umenisikia nilichosema? Ni wa thamani hata kama mfukoni hana kitu.
That person,
Inaweza ikawa akatembea hata miaka 10 ana hela mfukoni, lakini siku Mungu akianza kumtambulisha,
the man called by God is very valuable, Although he may not have money, he can spend 10 years, but when God introduces him, but the day God begins to introduce him,
Siku Mungu akianza kumtambulisha, hey, atakuwa na heshima.
he will have much respect.
When the call of God go with the minister, it goes with provision.
Wakati wito wa Mungu upo na mtumishi wa Mungu, unakwenda na mapokeo.
Mando kosata. Na hii ndio tafsiri ya kwamba nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako, na utanyonya matiti ya wafalme.
That's the meaning I'll give people for you and nations for your life. And you shall suck the breast of the foreigners.
Anatoa watu kwa ajili yako.
He's giving people for you.
Sasa zingine usisikie tu huzuni. Unajua wakati Mungu ananiita, nilipopita kidogo kwenye eneo gumu, niliona utumishi ulivyo mgumu.
Sometimes don't just feel bad. You know, when God called in the path through situations, I sensed, I felt how difficult the ministry is.
Nisikilize. Niliona utumishi ulivyo mgumu. Kulala njaa, kutembea kwa miguu.
Sometimes you starve, you walk on foot, and the worst, when you started the ministries, when you finish,
Alafu mbaya zaidi, tulipoanza ibada hapa, tukimaliza ibada, waimbaji wote unawapa sadaka zote.
all the singers will give them the offerings.
Hawana nauli.
They have no bus fare.
Na ukiangalia nauli ni 30,000.
And you see the bus fare is like 30.
Wakimaliza ibada wanakaa hapo nyuma, wanamfuata Pastor Ima.
When they finish the wait, there was Pastor Ima.
Pastor Ima na wakati huo naye ni mwimba praise.
Pastor Ima also was a praise singer.
Mwimbaji na yeye.
He's also a singer there.
Wanaambia mchungaji hatuna nauli.
They say, Pastor, don't have the bus fare.
Wananiletea taarifa, nawaambia nyie kaangalieni hizo sadaka.
They give me information. They say, just see what is there.
Saa zingine zinakuwa hata hazitoshi.
Sometimes it's not even enough.
Tunawaambia nyie tembeeni hivyo hivyo.
We tell them just walk.
30,000 unawapa, wanaondoka.
You give them 30 and they have to go out on foot.
Kama hujaitwa vizuri na Mungu, unaangalia angalia chombo cha sadaka, unakimbia.
If you are not called by God, you look at the coffers, you will stop that minister of God.
Mungu anapolibariki kanisa anakubariki na wewe.
When God blesses his church, he blesses you also.
Na ndio maana ni hatari sana ukaona mafanikio ya kanisa ukawa unaumia moyo.
That's why very dangerous to feel jealousy about the breakthrough of the church.
Mtumishi amenunua gari jipya, unajisikia vibaya.
Minister of God has bought a new car, and you start now feeling bad.
Niliwapa ushuhuda hapa, mama mmoja akamfuata mchungaji wake akamwambia nimekuja kuchukua mafungu yangu ya 10.
I gave a testimony of one lady who went to the pastor and said, I've come to take all my tithes.
Alafu mchungaji wake akamwambia, hivi ulimpa nani?
And the pastor said, whom did you give your tithe to?
Sijui kama uliwahi kunipa mimi fungu la 10.
I don't know if you ever gave it to me.
Maana mimi najua mafungu yote anachukua Mungu mwenyewe.
Because I know all the tithe, God receives them.
Tuna watu wa ajabu.
We have very strange people.
Mungu huwa anatoa kwa ajili ya huyo mtumishi.
God provides for his ministers.
Na nataka nikwambie kwa kadri anavyotoa ndivyo na wewe mambo yako yanafunguka kwako.
And as God provides for the minister in the same way that you are things better.
Na wewe anakufungukia.
And when they come to you,
Hivi unajua kwamba mbinguni ukifika
do you know when you reach heaven,
hautatambulishwa tu kwa sababu unaitwa Rose.
you will not be identified just because your name is Rose or you are called Emmanuel.
Unaitwa Emmanuel. No, thank you.
Hapana.
It is beyond your name Rose.
Ni zaidi ya jina lako Rose.
It is beyond your name Emmanuel.
Ni zaidi ya jina lako Emmanuel.
Heaven utakapofika kule
When you come to heaven,
kuna aina nyingine ya utambulisho, kama hautakuwa nao nayo itakupa shida.
if you have no the other type of introduction, you'll have problems.
Na ni utambulisho wa fellowship uliokuwepo.
And this is the introduction, the identity of the fellowship used to worship.
Ulikuwa unaabudu wapi?
They'll ask you, where was you worshiping?
Nani alikuwa anakulea kiroho?
And who was there taking care of you?
Wanasema wewe mtumishi acha kujipigia debe na kupigia wachungaji wenzako debe. Sikiliza, kaa vizuri.
They say, minister, stop, stop, stop defending yourself and the other ministers.
Kaa vizuri. Kaa vizuri. Nisikilize leo.
Listen.
Umewahi kusoma maandiko yanasema kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika?
Have you ever read the scripture for the angel of the church?
Eh? Umewahi kusoma maandiko yanasema kwa malaika walio kanisa la
To the angel of the church in Antioch, right?
Antiokia andika? Kila kanisa chini ya jua na kila fellowship chini ya jua lina malaika special wa kufuatilia wanaohusika chini ya hizo huduma na chini ya hao watumishi,
Every church under the sun and every fellowship under the sun has got angel in charge to follow and to be in charge of all people in that fellowship, in that church.
na wanaandika taarifa yako.
And they write all the report.
Kila taarifa juu ya kanisa wanaandika.
Every report of the church they write down.
I'm telling you. Jumamosi usikose, kwa sababu Jumamosi nitakuwa nazungumza namna Mungu aliniita, vitu gani Mungu alinipa, maagano gani Mungu alinipa, ninatembea chini ya karama gani.
So don't miss on Saturday. I'll talk about how God called me and under what kind of divine gifts I'm working with.
Jumapili tutaachia hapa maono ya huduma, alafu tuta actualize, tutafanya kimatendo hizi karama na hizi huduma ambazo Mungu amenipa, so you can see it